Kuna vitu umekuwa ukiombea vifanyike haraka. Hata unaamini, unapiga magoti, unaamini, unaamini, alafu ukitoka huko ndio vitu vinakuwa wazi. Haimaanishi kwamba baba amekuacha, bado ako na wewe. Ndio sababu hukukufa jana. Ndio sababu mautini mapepo yalipokunyonga last time haikukuua, kwa sababu Baba wa mbinguni bado ako pamoja na wewe. Yesu bado ako pamoja na wewe. Kama aliambia msichana wa Jairo, msichana wa Jairo, Tabitha inuka tena. Tabitha yani Tabitha yani inuka. Msichana yule kakajinyosha, kakapiga chafya, kakainuka, kakaketi, akashika mkono akarudishia mamaye na baba yake. Rudishiwa baraka zako zilizokuwa zimekufa, rudishiwa, rudishiwa promotion yako, rudishiwa. Fungua maombi, wakaiba, wakasema chapter closed. But I'm here with God. Walipofunga na maneno, wameweka shoka nyeusi nyeusi katika njia yako, wamesema mstari wa 39 hadi 44. Soma kwa jina la Yesu. 39, 39 hadi 44.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana bariki neno.
Baba, tunakushukuru tena kwa neno lako. Nitumike kama chombo unavyopenda. Kwa Kristo Yesu nimeomba. Amen. Tuketi and feel at Jesus. Amen. Feel at Jesus. Baada ambapo tumesoma tunaona kwamba ni habari za huyu mmoja ya jamii ambayo ilipendwa sana na Kristo hapa duniani. Familia hii ilipenda Yesu sana kule Bethany. Na familia hii haituambii baba ya hawa watoto na mama yao, maybe walikuwa wamekufa ama walikuwa hai, hatuwezi kujua. The Bible is silent. Lakini unajua kwamba ni familia ambayo ilikuwa na umbo wawili na ndugu huyu wa kiume mmoja ambaye Yesu alipenda sana familia hii. Na huyu ndugu wa Martha na Mariamu, Biblia inasema kwamba alipata ugonjwa na akaugua. Jambo la pili, mjamaa huyu alipougua alikufa. Na jambo la tatu, alifufuliwa kutoka wafu. Hizo ni habari za Lazarus. Alipata kuwa mgonjwa na ugonjwa wake ukamuua, naye akafa, na Kristo akamfufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye kuna masaibu yamekupata, umekufa kiroho, umekufa katika kibaraka, umekufa katika maombi, umekufa katika morali ya kusoma neno. Hata Ibilisi anajua kwamba ni kuweza. Lakini jambo la tatu, Kristo alimfufua Lazarus. Leo hii Yesu akufufue. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza katika Yohana mlango wa 11 kwamba huyu mpendwa hakuwahi kuzungumza neno. Yaani Yohana aliandika habari zake, lakini mwenyewe hakuna mahali popote tumeona alizungumza kitu. Amenyamaza tu. So hata akiwa hai alikuwa tu mnyamavu. Biblia hairipoti anything. Alipokufa akiwa mgonjwa hakusema kitu. Lakini saa hii Mzee wa kale tu ama mtu akiugua saa hii ana laani boma, anazungumza maneno mengi kabla hajafa. Wengine wanapokuwa katika ugonjwa wanaugua, wanasema mchinje mbuzi, nataka nikule mkia ya kondoo, nataka nikule mayai 20. Akikufa alimaliza utajiri wote kwa boma, boma limebaki nothing. Mpaka mnashangaa maneno gani? Lazaro hakuwahi kuzungumza kitu. Biblia nayo imenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mpendwa huyu Kristo naye aliposikia habari zake, maana alipougua umu wake Martha alienda kumlaki Kristo, akamwambia, Bwana, rafiki yako ako katika hali ya kukufa, ni mgonjwa sana, njoo umuombee apate kupona. Na Yesu alikuwa Yerusalemu. Kutoka Yerusalemu mpaka Bethany ni karibu 3 miles, 4, 5, 4, 5 miles. Biblia inasema kwamba tunajifunza kitu kwamba Yesu alisikia habari hizo na akaendelea kuishi mahali alikuwa na wanafunzi wake wakitenda mapenzi ya aliyemtuma ambaye ni Mungu wetu kwa siku zingine mbili zaidi. So more, 4 more days. Jamaa amekufa wakazika, lakini Kristo akakaa another 2 days akingojea. Amen. Tunajifunza ya kwamba yeye Yesu alipotimia wakati wa kuponya na kuinua kilichokufa sana, dakika ilipofika, alienda akalete utukufu kwa Baba aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaambia Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akatoka ndani akaja nje. Yesu akawa amefanya makusudi ya aliyemtuma ambaye ni Mungu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo tumesoma mistari hii, tunaona ya kwamba katika kukaa kwa Yesu another 2 more days, zote ni nne, Martha na Mariamu walikuwa frustrated. They were frustrated. Bwana Yesu asifiwe. So Martha ameenda anamwambia Bwana, ndugu yangu ambaye ni rafiki yako unayempenda sana ni mgonjwa na ako katika hatari ya kufa, baada ya kafa, njoo tu uje umuombee, umguse apone. Kwa nini? Alijua ya kwamba Yesu pekee ana uwezo wa kushinda mauti. Yesu akamwambia Martha, si nilikwambia mimi ndimi ufufuo, uzima na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So katika habari hizi tunaweza kujifunza nini? Tunajifunza ya kwamba Yesu ana nguvu juu ya kifo na mauti na makaburi. Nisome mstari wa 38. Nisome verse 38 katika jina la Yesu.
Mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Bwana abariki neno.
Amen. So Yesu saa ilipofika alianza safari, akaambia wanafunzi wake, mitume wake 12, na twende Bethani tukamwone rafiki yetu tupate kumfufua. Biblia inasema Yesu alipoenda Bethani, alienda katika boma la kina Mariamu, Martha, Mary na Lazarus mfu. Na Biblia inasema kwamba Yesu alipoenda alikuta kwamba wanalia, wanaomboleza, akawaambia kwamba ni mahali gani mlipomweka? Alafu unajua Yesu naye ni wa maajabu sana. Hakuambia tu Mariamu na msichana wao twende sisi wawili, ama Kristo hakuenda peke yake. Alikuta watu wanaomboleza, wanamfariji Mary, wanamfariji Mariamu, wakamwambia Yesu akamwambia kwamba hebu twendeni zetu mahali mlimuweka katika kaburi. So alichukua wale wote ambao walikuwa wanaomboleza, alichukua Mariamu, akachukua Martha, akawaambia na twende. Wakaondoka wote na umati, wakaenda mahali ambapo Yesu Lazarus alikuwa amefikwa kwa sababu ya kifo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu inataka kudhihirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Where is the spot? The spot is at the grave. So wakati ambapo grave iliona Yesu anakuja, lilianza kutetemeka, lilianza kutetemeka. Kwa sababu gani? Ya kwamba mtu huyu anayekuja karibu nami anakuja kuninyang'anya chakula changu, mtu huyu ambaye anaisongea anakuja kuniaibisha. Halafu Yesu alipofika hapo, mauti ilihama, mauti ilimezwa. Yesu akatenda yaliyo hai. Yesu akadhihirisha ukuu wake. Ana mamlaka juu ya kifo. Mwana wa Mungu ana mamlaka juu ya kifo. Mwana wa Mungu ana mamlaka juu ya magonjwa. Yesu ana mamlaka juu ya makaburi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walifika pale kaburini, kaburi lilianza kutetemeka. Kwa sababu gani? Kuna Bwana wa mabwana ambaye anakuja karibu nami. Yeye aliye na uwezo na nguvu na mamlaka juu ya kifo amekuja karibu nami. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, kuna mtu hapa ambaye umekufa kibaraka, kuna mtu umekufa kimaombi, kuna mtu hatulizikwa, kuna mtu unatembea ukiwa marehemu, kuna mtu unatembea lakini shida zimekuzidi, moyo wako umekufa, hauombi tena. Ulikuwa unapenda kanisa, moyo ulikufa. Ulikuwa unapenda kumtolea Mungu, moyo ulikufa. Yesu anasema yeye anakusongea, yeye anakuja karibu nawe. Yesu anakusongea, haijalishi unapitia gani. Yesu yeye anapokusogea vitu vinakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wametishwa sana. Kuna watu hapa wametetemeka kwa sababu ya sauti za bosi wao. Kuna watu hapa wametetemeka kwa sababu ya ukoo waliozaliwa ndani. Ulizaliwa ndani ya ukoo watu ambao hawapati kazi. Ulizaliwa ndani ya ukoo watu ambao hawaendi mbele. Ulizaliwa ndani ya ukoo watu ambao hawapati nyumba. Ulizaliwa ndani ya ukoo watu ambao hawainuliwe. Leo Yesu anasema anakuja mahali ulipo, anakuja hapo kaburini, ananena neno juu ya maisha yako, anasema unawekwa huru leo, anasema amesonga. Yesu yuko mbali nawe, anaweza. Kristo anaweza yote. Haijalishi ni kaburi ya aina gani uliwekwa ndani. Kuna watu hapa, wengine mlifungwa mkiwa wasichana wadogo, wengine mlifungwa mkiwa wavulana wadogo, wengine mlifungiwa ndani ya nyoka. Maisha yenu imehangaika tu, nyoka zimewalalia, mapepo imewalalia, majini imelalia. Gloria haitaremaleshe. Majini imelalia wengine wenu, lakini today, leo today, katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, msichana funguliwa, mama funguliwa, mzee funguliwa, vijana funguliwa, katika mhubiri funguliwa, mhubiri funguliwa, viongozi funguliweni katika Jesus, when he just moved near the grave, utukufu wa Bwana ulionekana. Kuna watu waliokufunga, wanajua uko Nairobi unazunguka tu, utukufu wa Bwana unaenda kudhihirika. Kuna watu ambao mliwekwa ndani ya makaburi, wengine mmefungiwa ndani ya nyungu ya uchawi, wengine mmefungiwa ndani ya nyoka, wengine mmefungiwa ndani ya horn, yani pembe, wengine mmefungiwa ndani ya watu waliokufa, wengine mmefungiwa ndani ya skull. Lakini leo ninakwambia, leo ninakwambia, Yesu amekusongea, Yesu amekusongea, Yesu amekusongea. Pokea huyu Yesu, pokea huyu Yesu, pokea Yesu katika sema leo ninakuwa hai, sema leo ninakuwa hai, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu ikutendekee in the area of your life ambayo you are dead and the spiritual physically, kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa Sunday in the morning alitoka kaburini, maana ana uwezo juu ya makaburi. Makaburi haikuweza kumstahili Bwana wa majeshi. Alitoka ndani, mawe ilikuwa imebingirishwa mlangoni, Kristo akatoka ndani. Kuna mawe iliwekwa katika njia zako, katika jina la Yesu iondoke leo, na Yesu atukuzwe. Number 2, God ended Martha's frustrations. He is God. He ended Martha's frustrations. Verse 32. Soma twende haraka because of time.
Verse 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Bwana abariki neno.
Amen. Kumbuka Yesu ako Jerusalem. Martha ametoka Bethany, which is around 4 miles or 3 miles. Akafika Jerusalem kwa Yesu. Akamwambia, ndugu yangu ako katika hali ya kufa. Njoo useme neno. Njoo umrudishe kwa life tena. Lakini Yesu akaendelea kuishi another 2 days. Amen. Yaani akute kwamba amekufa na amezikwa. Amen. So Kristo akaendelea kazi yake, Lazaro akamzika. Biblia inasema kwamba baada ya 4 days Yesu akaambia wanafunzi wake, twende Zetuni kwa Bethany kwa Lazarus. Wakaanza safari, wanaenda. Martha na Mariamu aliendelea shughuli zake ambazo ni nzuri, still alitumwa na Baba. Martha hata kawacha, akarudi nyumbani, akawa frustrated kwa sababu ya lateness and the delay of Christ. So she was frustrated plus her sister. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya 4 days Yesu anaenda, ananyenyekea, anaenda. Amen. Sasa ndiye anafanya nini? Anakuja. Alafu anamuona. Alafu Martha anamwambia, kama ungekuwa hapa wakati nilikuita, ndugu yangu angekufa. Yes. That is frustration. Martha did not deny and ignore. He was just complaining and wrestling in her heart because of God's lateness. Kwa sababu ya kuchelewa kwake Mungu, kwa sababu ya kuchelewa kwake Yesu, kulisumbua Martha na Mariamu sana. Lakini hawakudoubt nguvu za Mungu, kwa sababu alijua kwamba Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, na lolote analosema linafanyika, na lolote analotenda linatendeka, na lolote analotaka linafanyika. Sema amina. It was frustrations. So in other words, said, una nguvu, una mamlaka, lakini hata kama umekuja saa hii, tumemzika, hata Samuel anasema tayari ananuka, so hakuna kitu utaweza, but una nguvu still. Lakini sasa hii ni kifo, ametendeka tayari, kimetendeka. Hii ni kumaanisha nini kwa Wakristo? Kuna wakati mwingine unamuomba Mungu mwaka nenda mwaka rudi, lakini Mungu hajatenda hicho kitu katika maisha yako. Yaani Mungu bado anang'ang'ana na anajipanga na saa na wakati na mwaka wa yeye kutenda ili ya kwamba wewe umpe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is the place where so many believers, they get frustrated, wanachanganyikiwa, wanajaribu hapa na hapa na hapa, alafu wanaharibu baraka. Thank you to the loving God. Thank you to the God of agape love, ambaye hata hivyo bado anaendelea kukupenda. Anasema kwamba umeomba miaka 7 najua. Anasema umeomba miaka 10 ninajua. Anasema kwamba umeomba miaka 20 najua. Anasema kwamba miaka 50 umeomba ninajua. Hata kama sijafanya iwe manifested, lakini mimi bado ni Yehova.
Ninakulinda, nimekupa oksijeni leo, nimekulinda, nimekupa miguu miwili, nimekupa macho yote, nimekupa miguu, nimekupa mwili, nimekupa oxygen, bado ninakupenda. Kuna watu hapa ambao wamekuwa frustrated, Bwana analeta habari njema. There is breaking news ya kwamba Yesu bado anatenda, ya kwamba Yesu bado anatenda. Sema Yesu bado unanitendea katika Many are the afflictions of the righteousness, of your righteous people. But God atawaokoa nayo yote. You are here. Umeombea nyumba haijaingia, umeombea mtoto hajaingia, umeombea shamba haijaingia, umeombea ujenzi haijaingia. Kuna magonjwa ndani mwako, magonjwa ya ukoo, nia za ukoo, familia ambayo ulizaliwa ndani ilikuwa familia ngumu. Kuna viasi vimekuandama hivi usiku na mchana, umeomba ushinde, haujashinda, lakini leo Yesu anasema kuna some breaking news, there is some breaking news, there is some breaking news ya kwamba delay is not denial. So what is Jesus saying? Anasema ya kwamba do not be frustrated. I know your frustrations. Anajua vile umerudi imani nyuma. Anajua vile umejaribu moja mbili tatu haikuwezekana. Bado yeye ni Mungu. Umekuwa ukiombea kazi, endelea tu. Hata Martha alikuwa frustrated alipomwambia Bwana, ndugu yangu amekufa. Bwana, ndugu yangu ni mgonjwa. Bwana, ndugu yangu watu wanaomboleza, hebu njoo twende. Yesu aliendelea kwa another 2 days. Hata kama aliendelea kwa another 2 days, still alipoenda, Martha was frustrated, but still akamwambia kwamba Bwana, hata licha ananuka, lakini wewe still una uwezo. Yesu ana uwezo juu ya maisha yako. Yesu ana nguvu juu ya maisha yako. Hata kama ni ukimwi, Yesu anaponya. Hata kama ni kansa, Yesu anaponya. Hata kama ni high blood pressure, Yesu anaponya. Hata kama unapata pesa usifanyi kitu, Yesu ana uwezo, anaponya, anaponya. Yesu akuponye, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akuponye, Yesu akutendee. Sema amina. Kwake Yesu yana. You are frustrated, but still is God. Petro akamwambia Bwana, tumewacha vyote tukakufuata. Ni nani mwingine ambaye tutafuata? Maana wewe ndani mwako tumeona kuna uzima ndani. You are frustrated, but still the solver of your problem is still Jesus. Sema J, sema J, sema E, sema S, sema U, sema S. He is the answer. Sema Y, sema Y, sema E, sema S, sema U. Ndani ya maisha yangu yeye ndio jibu, na iwe hivyo kwako unapokiri hiyo, kuwe hivyo kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya! Kwa Yesu yana, kwa Yesu yana. Sema J, sema E, sema S, sema U, sema S. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Akurudisha furaha yako za Roho. Pokea tunda la Roho, pokea nguvu za Roho katika Believer. Namwambia Bwana, niliomba huyu mtoto apone, niliomba hii shamba kesi kiishi. Bwana, nimekuomba huyu mke wangu aache visirani, awe mwanamke mzuri. Na unapoomba hivi ndio inakuwa mbaya sana. Bwana, ninaomba huyu Simba Malala, sema Simba Malala. Unaombea watoto, Bwana kumbuka watoto wangu, lakini as you pray ndio shida inazidi sana. Amen. Sasa unaanza kujiuliza, kuna vitu umekuwa ukiombea vifanyike haraka, hata unaamini, unapiga magoti, unaamini, unaamini, alafu ukitoka huko ndio vitu vinakuwa wazi. Haimaanishi kwamba baba amekuacha, bado ako na Ni sababu mautini mapepo yalipokunyonga last time haikukuua, kwa sababu Baba wa mbinguni bado ako pamoja na wewe. Yesu bado ako pamoja na wewe. Kama aliambia msichana wa Jairo, msichana wa Jairo, Tabitha inuka tena, Tabitha yani Tabitha yani inuka. Msichana yule kakajinyosha, kakapiga chafya, kakainuka, kakaketi, akashika mkono, akarudisha mamaye na baba yake. Rudishiwa baraka zako zilizokuwa zimekufa, rudishiwa, rudishiwa promotion yako, rudishiwa uzima wako, rudishiwa maombi yako, rudishiwa funguo zako. Rudishiwa, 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 rudishiwa na Yesu. Yesu akurudishie, rudishiwa ndoa yako, rudishiwa kwa Mwambie hata God delay, mwambie hata kama Mungu atadelay, nitaendelea kumwabudu. No matter, no matter, no matter, no matter what. Ambie ni Yesu tu, ambie ni Yesu tu, mwambie tu nyamaze, mimi ni wa Yesu. Mwambie tu nyamaze, mpendwa, Yesu ni Bwana. Mwambie tu doubt, mimi najua Yesu anaweza, ninajua Yesu anaweza. Wewe mwimbaji, endelea kuimba. Wewe mwabudu, endelea kuabudu. Wewe kanisani usichoke, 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 usiogope mwanadamu, usiogope mwanadamu. Mwanadamu watapita, mambo yao yatapita, lakini neno la Bwana linaishi milele. Nitupa Bwana, yabadilishe iwe mawe ya baraka, wabadilishe Bwana iwe mawe ya kunijengea. Badilisha maneno yao iwe maneno ya kunibariki, badilisha laana zao ziwe baraka. Bwana akubadilishie leo, akubadilishie leo, aliyobadilishia Martha akubadilishie leo, aliyobadilishia Maria akubadilishie leo katika Our parents, our grandparents walikwama katika dini zao. Uzima umo ndani ya mwana wa Mungu aliyeshinda makaburi, aliyeshinda mauti, akasema yote ile kutana naye. Hata kama amedelay, hata kama amechelewa, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea, anaweza yote. When God wants to do something in your life, Jesus has power to command some things that seems to be impossible kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko hapo naamini dini kushinda Yesu, badilika leo. Ndani mwa Yesu mna ushindi. Ndani mwa Yesu mna moto. Ndani ya Yesu mna baraka. Don't worry. Jehovah is in control. He is in control. Messiah is in control. The King of Kings is in control. His name is Jesus. Full stop. That is his name. So Jesus commanded the obstacle to be removed. So alipoenda, wamesimama vile mmesimama hivi na wanafunzi wake na umbu wawili wa marehemu. Alipofika pale akasema, ondoeni jiwe. Sio mtu mmoja alizungumza in plural, katika wingi, ya kwamba nyinyi muondolee huyu mtu mawe yake. And the Bible says walienda vile waliweka, wakatoa wenyewe, mikono yao iliyoweka. Oh, haleluya, haleluya! Mikono yao inatoa, mikono yao wenyewe inatoa leo, kwa maana Yesu amesema, kwa maana Yesu amesema, aliyesema hutaolewa, maneno yake kwa jina la Yesu tunayaharibu, return to sender katika hey! Wanapanga kukufuta kazi, wameandaa mawe kubwa tayari wamekuwekea, wanaenda kukuandikia barua ya warning, tena wakuandikia ingine, wanaenda tu kukutafuta maneno hayo. Mawe Hizo obstacle, watu wa Githurai, watoto wa Yesu wa Kibera, watoto wa Yesu wa Gashe, watoto wa Yesu wana hapa, inawaambia ya kwamba hiyo mawe wamekuandalia kwa watoto wako, kwa mwili wako. Yesu anasema leo, sio kesho. Yesu anasema leo, ondoa, ondoa. Kuna obstacle ya laana, walikufunga na maneno, wameweka shoka nyeusi nyeusi katika njia yako, wamesema hauendi mahali, lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo, hilo jiwe, hilo jiwe, Bwana akutendee wewe uliye na imani, hilo jiwe. Fungua maombi wakaimba, wakasema chapter closed. But I'm here with good news. Yesu yuko hapa leo, anafungua chapter yako upya tena, anafungua chapter yako upya tena, anafungua upya tena. Yehova anafungua, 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 anafungua. Baba, fungua, fungua, fungua. Yesu, fungua, fungua. Baba, fungua, fungua. Yesu, fungulia mama huyo, fungulia msichana huyo. Tunaondoa ujinga ndani ya watoto inaondolewa, upumbavu ndani ya watoto inaondolewa, pepo ya job inaondolewa, pepo ya miganda inaondolewa, mimungu ya majini inaondolewa, uchawi inaondolewa, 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 inaondolewa. Kataa hiyo mawe, kataa, kataa, kataa mawe hiyo. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, kataa hiyo mawe, kataa hiyo mawe. Yehova, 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 kataa hiyo mawe, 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 kataa kabisa. Don't give it a chance. Kataa leo, kataa Yesu day before you end 2026. Mawe, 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 mawe ya kutozaa, mawe, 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 mawe ya laana, ondoa, ondoa mawe ya giza, ondoa, ondoa, ondoa leo, ondoa, ondoa leo, ondoa hiyo mawe, ondoa, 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 kataa hayo mawe, kataa hayo mawe, kataa hiyo vizuizi, kataa hizo laana, kataa leo, kataa leo, kataa leo, in Jesus name, in Jesus name. Usinyamaze tu, ita huyu Mungu, dini haitakusaidia. Yesu ndiye Bwana. Kataa ndani ya maisha yako, ambia shetani, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo. Nimechekwa mara nyingi, kuna vicheko vya watu. Kataa kabisa, kataa, kataa. Kataa hiyo mawe, kataa hiyo mawe, kataa hiyo mifugo, kataa hiyo midomo ya wachoma wenye kulaani. Kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa. Refuse, refuse, refuse. Return, ile return to sender, just return. Return, return to sender. Return katika jina la Yesu. Return katika jina la Yesu.